Asante kwa wakati huu mzuri ambao nakwenda kuzungumza na watoto wako. Mimi ni chombo tu kidhaifu, ninaomba unitumie upendavyo, Roho Mtakatifu. I yield to you. Naomba unitumie. Naomba ufungue masikio ya watoto wako waweze kusikia sauti yako, sauti inayotoka kwako. Wasisikie makelele mengine, bali sauti ile ambayo Bwana unataka watoto wako wasikie. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Zungumza na kila mmoja, Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Asante sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako Yesu anarudi. Jesus is coming. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena Yesu anarudi. Je, uko tayari? Muulize tena, je, uko tayari? Akirudi saizi hapa, yuko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukumbushane huu ujumbe muhimu ya kwamba Yesu Kristo atarudi kuja kuchukua kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo atarudi kuja kuchukua kanisa lake. Yesu alikuja kwa mara ya kwanza hapa duniani kama Mwokozi. Maneno ya Mungu yanasema waziwazi na manabii walitabiri ya kwamba atazaliwa mtoto kutoka kwa bikira, naye ataitwa Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya wakati yakiwa yanatabiriwa kipindi kile cha Isaya, kanisa la Mungu lilikuwa linaona kama vile ni mzaha. Walikuwa hawaamini. Na hata alipokuja, alipozaliwa kwa njia ile ile ambayo ilitabiriwa, lakini bado kuna watu hawakuamini kwamba huyu ndiye Mesia. Na hata leo hii kuna watu bado hawaamini kwamba Mesia alishakuja akaukomboa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuja, akateswa, akafa msalabani, akazikwa, akafufuka kama ilivyokuwa imetabiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye akapaa mbinguni. Lakini kuondoka kwa Yesu Kristo hapa duniani hakukumaanisha kwamba kazi yake imekwisha, yaani ni mwisho wa kazi yake na kanisa lake. Yesu aliondoka hapa duniani siku ambayo anapaa kwenda mbinguni, kabla hajapaa, akiwa na ahadi ya kwamba atarudi tena. Mwambie mwenzako, Yesu anarudi tena. Sasa watu bado wanaamini kwamba kurudi kwa Yesu Kristo ni hadithi za ulela ulela. Hawaamini na wanachukulia mzaa mzaa kwamba nina muda wa kuendelea kuwepo hapa. Nataka nikwambie leo, haya sio maoni ya mwanadamu. Mwambie mwenzako, haya sio maoni ya mwanadamu.
Na wengine hudhani kwamba mtu akizungumzia kurudi kwa mara ya pili kwa Yesu ni kuwatisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika siko hapa kwa ajili ya kukutisha. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Ila nataka nikwambie ukweli ambao neno la Mungu umeusema. Na ukiukosa huu ukweli, unaathiri namna ambavyo unatumia muda wako ukiwepo hapa duniani. Usipoujua huu ukweli, utaruhusu namna ya maisha ambayo pamoja na kuokoka kwako utaikosa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi ni habari ambazo kanisa inabidi tujikumbushe mara kwa mara. Na katika misingi ya imani ya kanisa la TAG, huu ni msingi mmojawapo. Tunaamini kuja kwa mara ya pili kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Tusipokuwa na hili katika akili zetu na mawazo yetu na mioyo yetu, tutaishi kama tunavyotaka, na mwisho tutaikosa hii mbingu. Na lengo hasa la Yesu Kristo kuja duniani ni kukukomboa wewe kutoka katika dhambi, kukutoa kwenye mateso, halafu mwisho wa siku uweze kufurahi na yeye mbinguni. Neno la Mungu linasema kwamba huu mwili utakufa, utaoza, lakini roho yako itamrudia Muumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inamrudiaje? Kuna namna mbili. Mwambie mwenzako kuna namna mbili. Aidha unakufa leo au Yesu Kristo anakukuta ukiwa hai, unanyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukifa leo katika dhambi, hakuna namna yoyote ya kurekebisha maisha yako uliyoishi hapa duniani. Hakuna namna unaweza kurekebisha maisha yako uliyoishi hapa duniani usipotengeneza sasa hivi, usipoishi maisha matakatifu sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, mchungaji hakutishi, anakwambia kweli. Na hivyo kuja kwa mara ya pili kwa Yesu Kristo kutatimia kama alivyosema. Kama tulivyokuwa tunasema kuzaliwa na nini na nini, zile story zote, lakini hili pia litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu tusome Luka 21:36. Maana nikiongea mimi mtasema huyu jamaa anatia maneno yake, ameweka na chumvi.
Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Asema kesheni ninyi wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa nani? Wa Adamu. Yaani wewe baada ya kuokoka, kuna siku utasimama mbele ya mwana wa Adamu. Kuna siku utasimama mbele ya Yesu Kristo na kutolea hesabu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku hii wakati umesimama hapa, niambie kwa hali ambayo uko nayo sasa hivi, jipime mwenyewe. Kule hospitalini wanapimaga joto, wanakuja wanapima pressure na nini, alafu baadaye daktari anakwambia sasa wewe hali yako ni nzuri au wewe una shida fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jipime, uko katika hali gani? Yesu akikukuta leo akusimamishe mbele yake, utakuwa katika hali gani? Mwambie utakuwa katika hali gani? Mwambie mwenzako utakuwa katika hali gani? Amekujibu. Sasa tuangalie hii ahadi ya kurudi kwa Yesu ili tuweze, ili swala likae kwenye akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14:2. Injili ya Yohana 14:2.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu ambaye alikuja kukuokoa anasema hivi, nyumbani mwa baba yake ambaye ni baba yetu kuna makao mengi. Anasema isingelikuwa hivyo ningeliwaambia, maana ninaenda kuandalia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo aliyekukomboa, aliyetukomboa, ameenda mbinguni kukuandalia mahali pako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ahadi ya Yesu Kristo mwenyewe. Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe kwamba kuna mahali, kuna nafasi kwa ajili yako wewe ambayo Yesu Kristo ameiandaa kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno alikuwa akiyazungumza Yesu alivyokuwa na wanafunzi wake. Haya ni maneno ya faraja. Maana kipindi kile mioyo ya wanafunzi ilikuwa ni mioyo yenye huzuni sana, hofu na wasiwasi ya kwamba itakuwaje Bwana wetu anaondoka. Lakini analeta hili neno la tumaini kwamba naenda kuandalia makao nyumbani mwa Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndio neno ambalo linatufariji hata sisi ya kwamba nina makao nyumbani kwa Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na haya mambo yote ambayo unapitia katika dunia hii, kuna makao Yesu Kristo amekuandalia nyumbani kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu unamaanisha kwamba maisha ya Mkristo hayaishii hapa duniani. Maana kuna watu wanaamini kwamba ukishakufa unaweza ukaja kuwa kiumbe kingine. Inategemea na maisha uliyoishi. Unaweza ukaja kuwa mbwa au ukaja kuwa mbu ukaanza kung'ata watu. Kuna watu wanaamini hivyo. Na kuna watu wanaamini kwamba wewe ukishakufa ndiyo basi. Lakini neno la Mungu linasema kwamba ukifa kuna makao yameandaliwa wapi? Mbinguni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 3 sura hiyo ya 14 anasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Yesu anasema huko nikisha waandalieni huko makao, maana yake makao yanaandaliwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Kisha ataturudia sisi tena aje atukaribishe alipokaa yeye, na sisi tukae hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kuketishwa na Yesu Kristo mahala alipokaa? Mwambie mwenzako kaza mwendo. Mwambie kaza mwendo. Yesu atakuja kukuchukua akukaribishe mahali alipo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni faraja kubwa sana. Ninaposoma haya maneno na ninapoangalia dunia na ninapoangalia mambo mengine, ninakaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninaamini kwamba yako makao ya milele. Ipo sehemu ya mimi kwenda kukaa ambayo sitapitia haya ambayo nayapitia sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine najua mnaishi mateso, unasema mimi ni mgonjwa na umwa nateseka, mimi sina kitu chochote. Nataka nikufariji asubuhi ya leo ya kwamba ukaze mwendo katika Kristo, maana amekuandalia makao. Alipo yeye na wewe utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atatufuta machozi, yale mateso tuliyopitia katika dunia hii, kule kuchekwa tulikochekwa, kule kunyanyaswa tulikonyanyaswa, watu wakitucheka kwamba nyinyi ni watu wa namna gani. Yesu Kristo atakapokuja atakufuta machozi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unapiga mbio katika Kristo, usiache, maana Kristo atakuja kukuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaokucheka kitakuwa kibao kinageuka kinyume nyume. Wewe ukiwa unacheka, Wao watakuwa wanalia kama yule tajiri na Lazaro. Lazaro alipokuwa anafurahia, yule tajiri anateseka. Akasema, ninakuomba Bwana umtume hata mtu mmoja kwa ndugu zangu awaambie habari hizi hapa ambako huku nateseka. Bwana akasema hiyo haiwezekani. Wale manabii walioko kule kama hawajaweza kusikilizwa hawatasikia tena. Nataka nikupe ujumbe siku ya leo. Mateso yoyote unayopitia katika wokovu wako, iko faraja siku ya mwisho. Yesu atakaporudi kutuchukua, kila kitu kitageuka kuwa furaha. Mateso yetu yatageuka kuwa furaha. Yesu atatufuta machozi. Usidanganywe na dunia hii. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba tazama yaliyo juu, usitazame yaliyo huku chini. Yaliyo huku chini yatakukatisha tamaa. Maana neno limeshasema dunia inalewalewa, dunia imechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu cha Matendo ile sura ya kwanza mstari wa 11, hapa Yesu ndio anapaa, anarudi kwa Baba kwenda kutuandalia makao. Malaika anawauliza watu hawa, anasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni, ndivyo atakavyorudi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wamekata tamaa, wanaona kama vile kuondoka kwa Kristo tumeisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anarudi kwa ajili yako. Usikate tamaa kwenye safari ya wokovu. Usirudi nyuma hata kukitokea nini. Kaza mwendo, mtafute Kristo. Ishi maisha ya utayari kila wakati, ili akirudi akukute katika hali ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa kwanza 4:16. Wathesalonike wa kwanza 4:16. Asema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko. Sikiliza haya maneno. Maana mimi nikisema maneno yangu utasema huyu mtu anaweka weka. Sikiliza hili neno. Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Mwambie mwenzako kuna kufa katika Kristo, alafu kuna kufa kufa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kufa katika Kristo au watu waliolala katika Bwana, halafu kuna wale wamekufa kufa tu. Hebu kifo chako kisiwe cha ajabu. Hebu omba Mungu uwe na kifo ambacho ni katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika nini? Katika Bwana. Maana parapanda itakapolia, Bwana atakapokuja na cruise kutoka mbinguni, pa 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 pa, pa, na malaika hakuna mwaliko, wale waliokufa katika Bwana watafufuliwa kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha ndugu yako anakufa katika Kristo. Hebu mtikise, mwambie kufa katika Kristo. Usife kizembe kizembe wewe. Haleluya. Ndio maana tunahangaika.
Watu wafe katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama una ndugu yako anakaribia kukata roho, mwambie hivi, ndugu yangu, hebu jaribu kufa katika Kristo ili Bwana akufufue kwanza atakapokuja. Mimi huwa nafurahi, huwa silii sana nikienda mahali kuzika, naona mtu amekufa katika Kristo. Najua hii ngoma, hii ngoma hii, parapanda itakapolia hii ngoma hii, hakuna hasara, hakuna hasara. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganywe na mambo ya ulimwengu huu. Ibilisi anataka usife katika Kristo ili parapanda itakapolia wewe hapo uwe katika taabu, ili atakapotupwa katika ziwa la moto muwe pamoja na yeye. Shetani ana wivu. Shetani ana wivu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ahadi. Isingalikuwa hivyo, najua Yesu angekuwa ameshabisha hapa. Amesema hapana, sitarudi. Lakini amesema atafanya nini? Atarudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza 15:51. Wakorinto wa kwanza 15:51. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hatutakufa wote. Atakapokuja Bwana, wakati huo si kwamba watu wote watakuwa wamekufa. Wengine watakuwa wangali hai, lakini wengine watakuwa wamefanya nini? Lakini waliokufa katika Bwana mmeshasikia habari yao. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hivi, sote tutafanya nini? Tutabadilika. Wale waliolala na sisi tulio hai tutabadilika. Mwambie mwenzako tutabadilika. Ndio maana mimi sihesabii wewe ukiwa kilema leo, kwa sababu uko mwili mwingine ambao Kristo anakupa, wala hautatambua tena kwamba nina kilema. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili wa magonjwa hautakuwepo tena. Mwambie mwenzako hautakuwepo. Huu mwili ambao umechakazwa na mambo ya dunia hii hautakuwepo tena, tutabadilishwa. Mwambie mwenzako tutabadilishwa. Tusome Wathesalonike wa kwanza 4:17. Nataka tuelewe. Nataka hiki kitu kikae kwenye akili yako ili unapoishi ujue namna ambavyo unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kisha sisi tulio hai, Bwana Yesu asifiwe. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Sema hewani. Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kwa hiyo ngoma itaanza na sisi tulio hai, tutanyakuliwa, tutaelea. Bwana Yesu asifiwe. Saizi hata kuiruka hivi huwezi, lakini hiyo siku utaelea. Bwana Yesu asifiwe. Utajisikia kuelea elea. Mwambie mwenzako utajisikia kuelea elea, kwa sababu kutakuwa na usumaku. Mwambie usumaku ambao unanasa wenye Roho Mtakatifu, alafu unavutwa kwenda kwake. Haleluya! Alafu anasema tukifika pale hewani tutamlaki Bwana, yaani tutamkaribisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Yaani mambo haya yatatokea hewani. Mwambie mwenzako hewani. Achana na ndege hizi, watu wanakula starehe huko, lakini sisi tutakaa hewani na Bwana, afu tutamlaki Bwana pale mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Unakosaje vitu hivi? Mwambie mwenzako unakosaje mambo haya? Tutakuwa na Bwana pamoja milele, hakuna kurudi nyuma. Yani in short, baada ya hapo, yani mwambie mwenzako baada ya hapo kila kitu dole, yani kila kitu safi, yani mambo yatakuwa, yani mambo mwake mwake wanaita vijana. Haleluya! Ndio maana tunasema jitaabisheni sasa hivi, kwa sababu taabu hii ni ya kitambo tu. Watu wakikucheka, huyu bwana kila siku anaenda kwenye maombi, huyu jamaa yani sijawahi kuona amevaa yani vitu nani nani, haendi hata club, yani huyu jamaa hana hata baby, yani hana yani. Huyu jamaa kila siku ananiambia anaenda kutoa mafungu ya 10. Evo diwe vipi unaenda Kariakoo kule una risk maisha yako, unahubiri hubiri nini wewe? Kwa nini usiache? We Baraka kila siku huko uko na media sijui ni unalipwa nini wewe? Protocol protocol, asha sijui kansela. Unalipwa nini? We Betheli kila siku huko hapa kuanzia saa 12 asubuhi unatoka sijui saa 9 saa 10 mchana huko. Wewe nani brother midnight kila siku huko hapa pa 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 usiku huko cha usiku huko. Wenzako wanakula usingizi huko. Mwambie haya mambo ni ya muda tu, alafu thawabu yangu itakuwa kubwa kule mbinguni. Nitakapomlaki Bwana mawinguni, Bwana atatoa taji kwa wale waliomtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Hii siku hapa tukiwa tunaelea pale mawinguni, sema kuelea. Yesu anatoa mataji kulingana na ulivyotumika. Haleluya. Siku hiyo watu watapata mataji ya kung'ang'aa. Usishangae kuona Evod amefunikwa taji kubwa la kung'ang'aa, ukasema imekuwaje, imekuwaje? Ni kwa sababu wamemtumikia Bwana. Haleluya. Usikate tamaa wewe unayemtumikia Mungu. Usiangalie mfumo wa ulimwengu uliowekwa wa kupewa kusifiwa na mwanadamu, kuwa appreciated, kuwa na nini. Mtazame Mungu unayemtumikia. Haleluya. Usimtazame mchungaji Cheo ukasema nafanya kwa sababu ya mchungaji Cheo anione. Umtazame Yesu Kristo amesema kama Baba alivyonituma na mimi nawatuma ninyi. Nawaambia itakuwa kimbembe. Yesu hataki aagize mtu mwingine, anataka yeye mwenyewe aliyekufia msalabani akuone uso kwa uso. Maana akienda mtu mwingine atasema huyu ndiye, kumbe siye. Anasema nitawatenga mbuzi na kondoo. Ha! Bwana Yesu asifiwe. Atakuja yeye mwenyewe aliyekuja kukuokoa, yule ambaye umempokea mwenyewe, umekubali maisha, umemkubali kuwa Bwana, unafuata anachokisema, unaishi, unafuata, umejikana kwa ajili yake. Atakuja yeye mwenyewe, atakuja yeye mwenyewe, hataki kutuma mtu mwingine. Haleluya. Atakuja yeye mwenyewe. Maana akituma mtu mwingine, unajua watu wanaweza kara rushwa hapo katikati. Akasema hata wewe bwana twende bwana. Angeweza kumtuma Musa au Elia mzee wa moto. Angeshusha moto eti. Angesema wale wote ambao hamjakizi vigezo vya kupaa na mimi, fire.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie kitu kizuri. Mwambie mwenzako kitu kizuri. Yohana wa kwanza 3:2. Sikiliza kitu kizuri.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo.
Haleluya. Haleluya. Twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Unajua saizi yanakuja mapicha picha yale ya kuchongwa, ya kuchorwa ukiwa unamtamka Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanawaza sijui ni wa namna gani, na kuna mijadala huko ulimwenguni, ni mzungu ni Mwafrika au ni namna gani vipi? Lakini anasema atakapodhihirishwa tutafanana na yeye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Tutafanana na Kristo. Mwambie mwenzako tutafanana na Kristo. Tutafanana na Kristo. Sikiliza, tutafananaje? Wafilipi 3:21. Tutafananaje? Atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge. Sema mwili wako ni wa unyonge wewe. Upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Sema mwili wa utukufu. Kwa uweza ule ambao kwa hao aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utakuwa supernatural. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati huo enzi zitakazofuatia baada ya kunyakuliwa, I'm telling you, kutakuwa hakuna ndege. Mwambie mwenzako hakuna ndege. Nataka kwenda Kigamboni, hakuna feri, navuka naenda. Haleluya. Ninapaa natokezea. Nataka niende wapi Boko, natokezea. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa ni super, not superhuman, yani unakuwa ni kiumbe ambacho ni wa tofauti. Hautakuwa na magonjwa. Mwambie wenzako hakuna magonjwa. Hii sio story. Huu ni ukweli. Unakosaje mambo haya? Yaani wakati huo tutakuwa na mamlaka ya juu kama si unaona pale anasema tutavitiisha vitu vyote viwe chini yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana dunia hii tunayoiona inapendeza, inang'aa, hii itakunjwa kama karatasi. Yesu anatisha. Bwana Yesu asifiwe. Itakunjwa kama karatasi, alafu kutashushwa mbingu mpya na nchi mpya, alafu kutakuwa na utawala, utawala ambaye Yesu ni mfalme. Haleluya. Nakwambia safari hiyo hakuna maisha mazuri tutaishi kama wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa hivi tunajaribu kupambana kunyang'anyiana na Ibilisi, lakini wakati huo utawala wa Kristo ukiwa hapa, mali na vitu vyote vitakuwa ni vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ni mambo yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kusema upande mwingine wa watu watakaobaki hapa ni kilio na kusaga meno. Wokovu nao ukataa saa hizi, tunakubembeleza brother, sister, mpokee Yesu, ishi maisha matakatifu, Yesu atarudi. I'm telling you, watakuja watu watakushika shingo waseme, haya, sema kati ya Yesu na bado unamkubali Yesu hapa. Mtapokea wokovu kwa mateso, na hautakuwa unapatikana kila mahali, utapatikana sehemu moja tu.
Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kusemelea hayo mambo kwa sababu hilo ni somo jingine. Lakini nataka niseme habari ya sisi kuja kuchukuliwa na nani? Na Yesu Kristo. Tutabadilishwa, tutafanana naye. Zile nyimbo zinaimbwa sio kwamba ni maneno tu. Ni kweli tutakapomwona tutafanana na Yesu Kristo. Haleluya! Wakorinto wa kwanza 15:53. Maliza. Nena, naam.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa.
Haleluya. Huu unaoharibika huu mwili huu unaoharibika huu ni sharti uharibiwe. Yaani utaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tutavaa ule wa kutokufanya nini? Kutokufa. Mwambie mwenzako utavaa mwili wa kutokufa. Unajua huu uharibikao unatupelekea sisi kufanya mambo kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hataruhusu mwili huu uharibikao tuingie nao mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Atatubadilisha atupe mwili ambao hauharibiki tuende nao mbinguni. Ndio maana uwajibishe huu mwili, ushurutishe huu mwili, ulazimishe kufunga na kuomba, ukataze kufanya mambo yanayoenda kinyume na mpango wa Mungu, kwa sababu wenyewe umepingana kabisa na mpango wa Mungu, unakwenda kinyume kinyume. Usiubembeleze, ulazimishe, ushikishe adabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa kwa dakika hizi chache tuangalie ni namna gani sasa inatakiwa ujiandae, maana sasa tumeelewa kwamba Yesu Kristo anarudi. Haleluya, amen. Kama ulikuwa hujui, my friend, siri kubwa ambao hata jirani yako wala mtu mwingine ambaye asiyemjua Kristo haijui ni habari ya kwenda mbinguni, ya kuja kwa Yesu Kristo. Ndio maana katika Ukristo au katika dunia hii, katika uumbaji wa mwanadamu, sisi wanadamu wote, ukipishana na konsepti ya Yesu Kristo, ukipishana nayo tu kidogo, wewe ni wa kuwekwa kwenye dustbin. Lakini neema ya Mungu ni kubwa, ashukuriwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwamba atahakikisha watu wote wanafikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na huu mwisho umekuwa ukisemwa unakaribia. Kuna wataalamu wa theolojia wameangalia na maneno ya Mungu yamesema baadhi ya viashiria. Haijasemwa kwamba atakuja tarehe 15 saa 5 usiku, haijasemwa. Usidanganywe na mtu. Wala mimi mwenyewe nikikwambia Yesu Kristo yuko Yerusalemu ameshashuka, usinisikilize. Kwa sababu utajua tu kila jicho litafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna muda lakini kuna viashiria ambavyo vimeonyesha kwamba hizi ni siku za nini? Za mwisho. Kama mwamini nitakuwa uvijue hivyo vitu. Siku za mwisho tunaambiwa watu watakuwa ni wenye kujipenda wenyewe. Upendo utafanya nini? Utapoa. Haya mambo hameyaoni? Kutakuwa na mapigano na vita. Taifa moja litapigana na taifa jingine, si ndio? Mambo ya uchumi yatakuwa magumu sana. Manabii wa uongo wataongezeka. Jamani, hawa watu wapo hawapo? Si mnawashuhudia?
Wanaingia hapa nchini, wengine wanazaliwa hapa hapa nchini, mnawaona. Wengine baada ya kupita kwenye mikono yao mnakuja kugundua kwamba nilimess up. Lakini ni too late, umeshapeleka 500,000. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baadaye unamwona haleluya, unakuwa umechelewa. Ndio maana ni muhimu sana kipindi hiki kukaa chini ya mchungaji ambaye amejaa Roho Mtakatifu, akuongoze katika mwenendo wa Roho Mtakatifu. Mshukuru Mungu, uko mahali sahihi. Neno ambalo unafundishwa halijagoshiwa wala halirubuni rubuni, kwa sababu wako manabii wa uongo wanaotumia neno kumanipulate watu. Lakini uko mahali hapa, Mungu amekupa mahali sahihi. Mshukuru Mungu. Kuna watu wamefungwa fahamu zao, wako chini ya mahali ambapo wamepotea, wala hizi habari za kwenda mbinguni hazizungumzwi, wala utasikia habari za utakatifu wala maombi. Wewe unaambiwa njoo maombi Jumamosi, ninakuomba tafadhali, ninakuomba uje Ijumaa, ninakuomba uje siku fulani, naomba tufunge na kuomba. Nataka niwaambie habari hizi hazipo mahali pengine. Watu wanadanganywa na kurubuniwa, wanaingizwa kwenye maagano bila ya wao kujua, wanatumikishwa na mali zao. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimu sana Mungu kama amekuweka mahali ambapo ni sahihi. Kama mimi mwongo, nenda tembelea uwaone wale watu jinsi wanavyo. Wengine ni ndugu, wana ndugu hapa, labda wengine wamewahi kupitishwa huko ili upate somo. Maana kuna wakati Mungu anaamua tu kukupitisha mahali ili upate somo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa haraka tufanye nini? Ufunuo 19:7. Haya mambo naomba uyaandike na uyazingatie. Cha kwanza, kanisa linapaswa kujiweka tayari. Kanisa la Kristo katika ulimwengu wa roho ni wale ambao wameambatana na Kristo kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana anavyosema nitakuja kuchukua kanisa langu, kanisa lake, anamaanisha watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza ukawa sehemu ya kanisa, lakini wewe sio kanisa la Kristo. Achana na hili jengo na watu. Katika ulimwengu wa roho unatambuliwa kama kanisa la Kristo. Kwa cha kwanza, kanisa linapaswa kujiweka tayari. Kanisa ni pamoja na mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Kanisa linalinganishwa na bi harusi. Kanisa linalinganishwa na bi harusi, na Kristo analinganishwa kuwa ni bwana harusi. Na kuna ndoa inatakiwa ifungwe. Bwana Yesu asifiwe. Namna ambavyo bi harusi hujiandaa kujiweka tayari kwa ajili ya bwana wake, ndivyo kanisa linatakiwa lijiandae kujiweka tayari kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanadhani haya mambo yanakujaga naturally. Kuna maandalizi nitakuwa uyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasisitiza ukae katika utakatifu, umtafute Bwana kwa bidii, fanya maombi, soma neno, mjue Mungu, acha kile, fanya hiki, jitakase wakati wote, kwa sababu hayo ni maandalizi ya bi harusi, ili bwana harusi atakapokuja kukute uko tayari. Haleluya. Jambo la pili, kuishi maisha ya haki. Na maisha ya haki ni mavazi ya bibi harusi. Namna mnavyomwona bibi harusi, nimesema tunafananishwa kama namna anavyovaa bibi harusi siku ya harusi. Anavaa, weekend hii nilikuwa kwenye harusi ya mdogo wangu, gauni zuri jeupe. Jamani, bibi harusi anapendeza. Haleluya. Tunafananishwa na bibi harusi.
Kwa hiyo maisha ya haki, maisha ya utakatifu, kujitunza. Ufunuo 19:8. Ufunuo 19:8. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, na kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Haleluya! Matendo ya haki ya watakatifu. Uwe mtu wa haki, ishi maisha matakatifu, achana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa tubu, jisafishe. Na unapofanya toba, usifanye toba ukarudia dhambi. Fanya geuko kwamba ninabadilika. Usiwe kigeugeu kwamba leo naacha, kesho yake unarudi tena. Unachafua gauni lako kama biharusi. Je, bwana harusi huyu atakuonaje? Fikiria biharusi amekuja na matope matope. Bwana harusi akiingia kwenye harusi atajisikiaje? Ndivyo Yesu Kristo anavyotuona. Haleluya. Mwambie mwenzako, safisha vazi lako. Namba 3, waliokuwa tayari ndio wataingia. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 25:10. Ukipata muda soma Mathayo 25:1 mpaka 13, habari ya wale mabiharusi watano wapumbavu, wanawali watano wapumbavu na wanawali watano wenye nini? Utapata ujumbe. Lakini ndani ya ule ujumbe, huu mstari wa 10 unasema, na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari wakiingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Maana yake nini? Tuna muda wa sasa hivi wa kujiandaa. Hawa wana harusi watano wapumbavu walikuwa hawajafikiria kwamba kuna uwezekano wa bwana harusi kuchelewa. Wao wakaweka mafuta kiasi kidogo. Mafuta ni nini? Ni hivyo namna ambavyo unachochea kuishi katika utakatifu, maombi, kusoma neno, kumtafuta Mungu, kujiandaa kila wakati, kujitakasa, kujiweka safi, ili bwana harusi atakapokuja akukute ukiwa msafi. Bwana Yesu asifiwe. Usicheze. Ijumaa tumeambiwa usichezee uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia utakatifu. Haleluya. Ni kitu cha thamani. Umeishi maisha ya mateso, umejinyima, umefanya nini, umejikana, alafu kitu kimoja tu kinakufanya usiurithi ufalme wa milele, uzima wa milele. What a loss. Bwana Yesu asifiwe. Ni hasara kubwa sana. Yaani ni sawa umesota darasa la kwanza, umeenda mpaka form ngapi huko chuo, umefanya ma PhD huko, halafu usipate cheti. Bwana Yesu asifiwe. Ai, hiyo ni mbaya. Mwambie mwenzako ni mbaya sana. Jiweke tayari, Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Jiweke tayari wakati wote, hata ukitoka hapo nje ukigongwa na bodaboda, una uhakika unaenda mbinguni. Jiweke tayari kiasi kwamba ukipatwa na ugonjwa ukafa leo, unajua ninaenda mbinguni. Hautakufa huku ukihangaika kwamba itakuwaje, ila utakufa huku ukifurahia kwamba ninaenda mbinguni. Haleluya! Kuwa na uhakika wa wokovu. Tumalize na Yohana 3:3. Mtu wangu wa project namba 20 chap chap, Yohana 3:3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Namaanisha Yohana wa kwanza 3:3, sio hii. Yes. Unajua ile inazungumzia afu vinafanana. Lakini na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa, Kama yeye alivyo mtakatifu. Mwenye tumaini la kumwona Bwana, la kuja kuchukuliwa na Kristo, ya kuingia mbinguni, anafanyeje jamani? Anajitakasa. Mwambie mwenzako anajitakasa. Wengine wanadai kwamba swala la utakatifu ni by default, huwezi kufanya kwa juhudi zako. Ni kweli, ni neema ya Mungu, lakini una nafasi yako wewe ya kuiplay. Bila kutekeleza hicho utakuwa huna hili tumaini. Tujitakase. Mwambie mwenzako jitakase. Uwe mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Haleluya. Mungu anasema mimi ni mtakatifu. Na Ijumaa wakati tunaomba hapa, likuja ujumbe kwamba kanisa la Bethel City mahali tulipo sasa hivi ni mahali ambapo hapatakiwi kufanya mchezo. Akawa ananipitisha kwa namna ambavyo Musa alisogelea kile kijiti kinachowaka. Akasema vua viatu mahali hapa ni. Akaja kanionyesha nini, ni Nehemia ambaye aliona kwamba kinywa chake ni. Kadiri unavyozidi kumsogelea Mungu, Mungu anakutaka uwe mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimesa wakati uko katikati ya mahali patakatifu pa Mungu, kuna athari kubwa sana. Hili ndio lililomkuta Lucifer alipokuwa mbinguni, alipoonyesha hicho kidoti cha kutaka kwenda kinyume na Mungu, kujikweza. Mungu alifanya nini? Alimtupa. Ndio maana tangu wakati huo Mungu ameweka mfumo ambao anahakikisha hakuna kinyonge kitaingia mbinguni. Ataweka mfumo ahakikishe hakuna kinyonge kitaingia mbinguni, usije ukatokea uasi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka huo utaratibu. Ni kwa nini? Kwa sababu patakatifu pa Mungu panakaliwa na watakatifu. Viumbe vyote vinavyomzunguka. Ndio maana hata wimbo ambao unaimbwa mbinguni, mtakatifu, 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 mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtukuze Mungu kwa kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie Petro 3:14. Petro ni Petro wa kwanza. Wa pili, sorry. Petro wa pili. Kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani kwa Okay. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 3:3. Namba uende speed project au nisome huko. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hautaijua saa nitakayokuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kesha, maana hatujui siku wala saa ambayo Kristo atakuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema tukeshe kila wakati. Na anasema tukeshe katika maombi tusije tukaingia wapi? Majaribuni. Moja ya sababu ya kuomba ni kuhakikisha kwamba hatuingii katika nini? Katika majaribu. Kwa sababu kiko kitu cha thamani mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kiko kitu cha thamani mbele yetu.
Yesu Kristo huyu ambaye ametuokoa, ametuahidi kwamba anaenda kutuandalia makao. Na katika kutuandalia makao amesema atarudi aje atuchukue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema hatachukua kila mtu, atachukua tu kanisa lake ambalo ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yule aliye mtakatifu na azidi kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wewe ukiwa vuguvugu atakutema. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watakaoishi katika dhambi, hata kama umeokoka, kigezo cha kwenda mbinguni ni kweli ni kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Lakini ukirudi katika dhambi ukachafua vazi lako kama biharusi, hautaweza kuingia mbinguni. Taa yako ambayo ni maombi yako, maisha ya utakatifu, kumtafuta Mungu, kusipokuwa kunawaka kila wakati, ni sawasawa na wale wanawali wapumbavu ambao walienda kutafuta mafuta, waliporudi wakakuta bwana harusi ameshaingia na wale wenye mafuta, na mlango ulikuwa umefungwa. Maana yake hautaweza kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bethel Worship nawaomba, naomba tusimame, naomba kila mtu utafakari namna ya maisha yako baada ya kumpokea Kristo. Je, uko sawa sawa na Mungu au kuna mahali unahitaji kutengeneza? Kama kuna mahali umerudi nyuma, nataka nikukumbushe katika ujumbe wa leo ya kwamba Yesu Kristo anarudi, anakuja kulichukua kanisa lake, na atawachukua wale walio wake, wale walioishi maisha matakatifu, wale ambao mavazi yao hayajachafuliwa. Usifanye mchezo, na Mungu ni mwaminifu. Mchungaji wetu amehubiri hapa mara nyingi sana juu ya mfano wa mwana mpotevu. Hata ukipotea kiasi gani, anasema hata dhambi zenu zikiwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama theluji. Mungu anarehemu, anagaili mabaya, anasamehe. Naomba kwa dakika chache ujihoji ndani ya moyo wako, niko sawa na Mungu kweli kweli au kuna mahali nahitaji kurekebisha? Wakati Bethel Worship wanaimba, naomba ujihoji. Na kama kuna mahali tutaingia kwenye maombi ya toba, ninaomba utubu. Na wewe ambaye hujawahi kabisa kumjua Yesu Kristo, nataka nikupe uhakika kwamba huwezi kuingia mbinguni bila Kristo, bila kumpokea yeye. Na wewe unayesema kwamba mambo yangu nahitaji msaada wa wazee wa kanisa na wachungaji, naomba kuwekewa mkono nitoke hapa nilipo. Maana nimejaribu mara kadhaa, kila nikienda ninarudi nyuma, kila nikienda ninarudi nyuma. Wakati tunaimba hapa, naomba usogee kwa hiari yako, ukae katika mstari huu ili wachungaji na viongozi wa kanisa wakuombee. Maana vitu vingine ni umewekwa huko ni kwa sababu ibilisi hataki utoke hapo ulipo. Anakufunga katika hiko kifungo, amekuweka kwenye addiction, amekuweka kwenye mambo ya ajabu, anakuchafua kwa sababu anataka siku ya mwisho ukose mbingu ili uende na yeye kwenye ziwa la moto. Lakini Mungu ni mwenye rehema. Wakati wanaimba Bethel, naomba hayo makundi, kama wewe hujaokoka unahitaji kujitakasa, unahitaji kuwekewa mkono, njoo hapa. Lakini walioko huko, tafakari ndani ya moyo wako, mahali gani unahitaji kutengeneza.